Mambo vipi mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kufuatilia Kidani na mimi ni Sauda Hussein. Unapokuwa mwanamke na katika nafasi mbalimbali za uongozi ukiwa umezishikilia, ni wazi kwamba kuna changamoto ambazo unaweza ukazipitia au unazipitia, na si rahisi kiasi hicho kwa wanawake walio katika ngazi za juu kufika hapa. Katikati kuna sehemu au kuna maeneo ambayo wanakuwa wamepita na yakawafanya kuwapa moyo kuweza kufikia nafasi hizo walizonazo. Leo katika Kidani niko hapa na Joyce Shebe ambaye yeye tutazungumza naye kwa kirefu sana. Alikuwa mwenyekiti wa TAMWA lakini pia ameshika nafasi mbalimbali. Pia ni mhariri katika chombo cha Clouds Media Group. Kwa hiyo ana nafasi nyingi sana, tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake, namna gani aliweza kufika hapo na ni rahisi kiasi gani kubaki hapo alipo. Naam, niko hapa na dada Joyce, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Salama za siku.
Nzuri kabisa.
Unaendeleaje?
Si jambo.
Mara ya mwisho nilikuona ukiwa umekaa na Mheshimiwa Rais pembeni, ndio mara nimekuona kwenye TV.
Uliniona kwenye TV eh? Na ni kweli.
Ehe.
Na ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 5 na mwaka huu.
Ilikuwaje? Yes.
Sijui nisemeje kwa sababu nilikuwa nina uchovu wa maandalizi ya lile tukio. Alafu kuna ile inakuja kwamba hivi mheshimiwa kweli atakuja? Alafu kuna ile sasa kweli amekuja. Alafu nadhani kama kuna mahala unapotea kidogo, yani uelewi uongee naye nini. Alafu by that time unataka kuongea naye unagundua kwamba yuko kwenye mazingira ambayo pia anataka kufuatilia tukio. Kwa hiyo yani unaona kabisa sio nidhamu kumsemesha kila wakati. Although baadaye nilikuja kujisikia niko kama niko nyumbani, kwa sababu kilichotokea ni kwamba yeye saa nyingine anaanzisha maongezi. Lakini kama hiyo haitoshi, hata muda ule wa chakula vikaletwa vyakula pale. Nafikiri tulikula diet ya mheshimiwa. Yaani mimi usiku kiukweli sili vile. Kilivyoletwa pale akatukaribisha. Akasema karibuni. Kwa hiyo utaona kuna muda niliona sasa kama niko na mama, niko nyumbani, yani hivyo.
Unasema ukikutana na mfalme ndio siku ya kumwambia shida zako zote.
Sasa mimi kwangu ilikuwa tofauti kidogo.
Uliyamaliza?
Mimi kwangu nilikuwa nasemea tasnia, nasemea taasisi, nasemea Watanzania.
Taasisi.
Sikujiangalia mimi. Lakini pale ambapo nilipata nafasi nilisema kuhusu TAMWA, nilisema kuhusu wanahabari kwa ujumla, lakini nilisemea tasnia pia, tulipo, tunakokwenda na changamoto zetu, lakini pia nilisemea jamii kwa sababu mimi nakaa Kivule, tuna changamoto ya barabara, hilo nilisema. Yeah, kwa hiyo ndio maana nakwambia nilibeba zaidi issues za watu ama za taasisi ninazoziongoza au taaluma ambayo naitumikia kuliko kubeba ya kwangu mwenyewe.
Za watu.
Ningeweza hata kuomba kazi, lakini
Unaomba kazi ukiwa kwenye kazi.
Ehe, nikiwa kwenye kazi, lakini niliona kwamba niyaseme yale ambayo nimeyabeba kama kiongozi, lakini niyaseme yale ambayo nayaona kama mwananchi wa Tanzania.
Okay. Safi sana. Na mtazamaji wa Kidani, kwa wale ambao hawamfahamu yeye ni nani, tafadhali angalia wasifu wa Joyce Shebe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Joyce Shebe alizaliwa mwaka 1975 na ni mmoja wa waandishi wa habari wanawake mashuhuri nchini Tanzania. Amejikita katika uandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 19 akiripoti kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, huku akielekeza nguvu zaidi kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia na haki za kijamii. Kwa sasa Joyce ni mhariri mkuu wa Clouds Media Group ambayo amejiunga nayo tangu mwaka 2010. Kati ya mwaka 2019 hadi 2025, Joyce amehudumu kama mwenyekiti wa Tanzania Media Women's Association TAMWA, akiongoza juhudi mbalimbali za kuimarisha usawa wa kijinsia ndani na nje ya vyombo vya habari. Mbali na hayo, Joyce ni mwanzilishi wa taasisi ya Climate Voice of Tanzania ambayo inalenga kukuza uelewa wa mabadiliko ya tabia nchi na kutetea haki ya mazingira kwa makundi yaliyo hatarini. Ni mjumbe wa kamati tendaji chini ya UNDP inayoratibu masuala ya maendeleo endelevu. Pia ni mwanakamati wa kupitisha miradi midogo ya maendeleo ya kijamii, akiendelea kutoa mchango katika maendeleo ya jamii. Ni mjumbe pia wa bodi ya Jukwaa la Wahariri Tanzania, yaani TEF, mwanachama wa Media Institute of Southern Africa, MISA Tanzania, na mwanachama wa Dar es Salaam Press Club. Ni mwanachama wa Editors Champion Group on Child Rights. Katika maisha yake binafsi, Joyce ni mama wa watoto wawili na ni mwanakwaya.
akijihusisha na huduma za kiroho na kijamii.
Na baada ya kusikiliza wasifu wake, sasa Da Joyce, ni mengi, yani una kofia nyingi mpaka naogopa.
Naam. Ni kweli.
Ilikuwaje ukawa na hizo kofia nyingi kwa hayo maeneo yote? Tumesikia Clouds Media Group, tumeona TAMWA, ulikuwa TAMWA, lakini pia Misatan, lakini pia mwanakwaya, lakini pia una NGO, yani una vitu vingi vingi sana ambavyo unavifanya, mjumbe sijui nani. Ni namna gani ni namna gani kwanza ulifika hapo?
Asante. Nianze na hili la kwaya kwanza kwa sababu ndo la juzi hapa, nisije nikalisahau.
Ndio la juzi juzi.
Na of course hata marafiki zangu wa karibu nikiwaambia nimeanza kuimba kwaya, wanashtuka, wengine wanacheka, wengine wananikebehi kwamba yani ulivyo na mambo mengi unasema unaimba kwaya. Naambia yes, nimeamua. Of course niliweka hiyo dhamira. Zamani kidogo niliwahi kuimba kwaya nikiwa primary, nikiwa sekondari, kuna kwaya. Mimi ni Mluteli, kwa hiyo kuna ule umoja wa wanafunzi unaitwa UKWATA. Kwa hiyo niliwahi kuimba kwaya UKWATA. Kwa hiyo hapo katikati maisha ya utu uzima nimekuwa busy sana. Lakini nilimwambia Mungu natamani nirudi siku moja nikuimbie. Kwa sababu naamini haya yote naweza kuyafanya, sio kwa sababu mimi nina nguvu na akili, hapana, ni kwa sababu Mungu ananisaidia. Kwa angalau ule muda kidogo tu ninaoupata nikaonyeshe kwamba mimi niko tayari kumtumikia Mungu wangu. Kwa hiyo ndo maana huwa natafuta mwanya, na nilisema hii Januari nitaanza kuimba, na kweli Mungu amenisaidia.
Unaimba.
Naimba kwaya kuu, sauti ya pili.
Sauti ya ngapi? Hebu inani kidogo. Ili wale wanaosema Joyce hawezi.
Ehe, hawezi. Na umenitega vizuri kwa sababu mimi huwa nawaambiaga Clouds pale vijana wangu ofisini. Nawaambiaga mimi unajua mimi nina sauti ya kuimba. Wanasema dada wewe hebu tupishe bwana.
Tupishe ndio.
Huwezi. Naambia naweza. Nasemaga hivi kwa nini marehemu Bosi Ruge hakuona kipaji changu cha kuimba? Yaani kipaji changu mimi amekiona kwenye sauti ya kusoma habari tu. Kwa hiyo huwa mara nyingi wananiambia hivyo. Sasa wananiambiaga hebu imba. Sasa na wewe hapa leo unanitega. Unaniambia niimbe anyway. Ngoja nijaribu kufikiria mmoja kati ya wimbo ambao jana tumeimba ya.
Ubeti.
Hebu tenda jambo jipya ndani ya moyo wangu, nipate kusimama maishani mwangu. Ya dunia ni mazito, nishike mkono Bwana. Ya dunia ni mazito, nishike mkono Bwana.
Ni mazito, nishike mkono Bwana. Sasa watu wataamua ni mimi au ni wewe.
Ndo hapo sasa. Sasa ukija kwenye majukumu haya ya kofia hizi ambazo nimepata, zingine na apply. Mfano, nimewahi kuwa mjumbe wa bodi Jukwaa la Wahariri Tanzania. Wakati mimi najiunga kwenye Jukwaa la Wahariri, nilikuta jukwaa lina wanaume wengi sana. Kama unavyojua, vyombo vyetu vya habari hivi, wanaume ni wengi ambao hasa wameshika nafasi za juu. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa huko miaka 10, 15 iliyopita. Kwa hiyo nikajitafakari, nikasema humu kwenye jukwaa humu kweli sisi wengine tutaweza hata kunyoosha mikono kuongea, lakini ilinipa nafasi ya kujifunza, na kwa sababu wahariri ndo wale wale ambao tuko nao kwenye newsroom zetu. Baada ya miaka kadhaa uchaguzi umefika, mimi nafsi yangu ikaniambia nigombee ujumbe wa bodi. Nilifanya mchakato kimya kimya. Uchaguzi ulifanyika Morogoro, haukuwa rahisi. Mpaka kuna kipindi nilikuwa najuta kwa nini nimejitumbukiza kwenye huu uchaguzi. Lakini huwezi kuamini, katika wajumbe ambao walipata kura nyingi mimi nilikuwa wa pili nadhani au wa kwanza kama sikumbuki, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya matokeo sasa ndo nampigia simu bosi wangu Ruge Mutahaba marehemu, namwambia bosi, nimeshinda nafasi. Akasema unatania. Nikamwambia kweli. Akanambia kwa nini hukusema? Yaani kwamba tukusupport labda au nini. Na mimi sijui, yani sijui nilikuwa nachukuliaje, lakini nilitamani kufanya kwa siri, lakini pia sikujua kama ule mfupa ni mgumu kiasi hicho. Nikahudumu kwa miaka 5, baadaye tukaingia kwenye uchaguzi mwingine. Mimi sikutaka kugombea tena ujumbe wa bodi kwa sababu nilishajifunza, nilishaona, nikaamini kwamba hapa nilipo, na wakati huo tayari nimeshaingia kwenye wenyekiti wa TAMWA. Nikasema nataka kuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nilipata hiyo experience ya kujifunza namna ambavyo unaweka dhamira na unakuwa tayari kugombea. Kwa hiyo
Kuna mtu anakuwa anakuambia Joyce, nafikiri hii kitu unaweza fanya, au ni wewe tu moyo wako unakuambia hii ngoja nijaribu?
siku zote mi huwa naamini mtu anaweza akakwambia, lakini kuna sauti ya ndani inakwambia zaidi. Ile ndio unatakiwa uiamini.
Sauti ya ndani ndio ya kuiamini zaidi, kwa sababu hata mimi wakati naingia kwenye TAMWA nilipata kuzungumza na baadhi ya founders na wenzangu wengine kwamba je, hebu gombea, hebu gombea. Nilijipa muda kwanza nizungumze nafsi inaniambia nini. Nilivyoona nafsi inaniambia naweza kugombea, naweza kutimiza majukumu. Mimi ni mwanafunzi, nafanya masters chuo kikuu Mlimani, nafanya masters ya science in climate change.
Okay.
Kwa hiyo niliamua kudivert kidogo tu kwenye uandishi, niangalie climate change namna gani mimi kama mwandishi naweza nikaripoti ama nikahariri taarifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwenda kwenye
Kwa hiyo nikaenda mbali zaidi baada ya kukaa darasani kwa karibu mwaka na kitu. Nikasema kwa nini nisianzishe taasisi? Kwa hiyo nikatafuta wenzangu ambao tumeanzisha taasisi yetu. Kwa hiyo nimeona nimeitumikia TAMWA kwa term zote mbili, nimemaliza muda wangu salama. Sasa nitumie nguvu na muda wangu mwingine tena kuinyanyua hii taasisi ambayo nimeianzisha, kwa sababu ndiko ambako maisha yangu yanakokwenda huko.
Okay. Ni yapi ambayo ukiangalia unajivunia kama sehemu ya mafanikio yako katika nafasi ambazo ulizowahi kushika ikiwemo na TAMWA? Yaani kama haya sasa ndo matunda yangu mimi Joyce.
Ambacho naweza kujivunia kwanza ni kwamba nimeongeza idadi ya wanachama kwenye utawala wangu ama uongozi wangu. Wakati mimi naingia nilikuta wanachama hai 120, kwa maana nazungumzia Tanzania bara na Zanzibar.
Na visiwani.
Lakini sasa hivi ninavyokuambia tunaweza tukawa tumefikisha zaidi ya 500. Yes, kwa sababu mpaka mwaka huu kabla tujafanya mkutano mkuu wa kupitisha wanachama wapya, tayari idadi ilikuwa imeongezeka zaidi ya wanachama 300.
Okay.
Na huu mkutano tumefanya juzi hapa, tumeingiza wanachama 200 na zaidi. Kwa sababu tumepata wanachama wengi zaidi, haijawahi kutokea tukaingiza wanachama 200 na kitu. Hata kufika tu 100 kwa mkupuo haijawahi kutokea. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza na ni mafanikio makubwa, kwa sababu mwaka jana tuliendesha mafunzo TAMWA na TCRA, mafunzo ambayo tulizunguka kikanda. Kwa hiyo kila tulikozunguka tulihakikisha wanawake wanahabari tunawafikia kwa kuwapa taarifa kwamba wajiunge na TAMWA. Kwa hiyo hii imeturahisishia, na naona sasa uongozi huu ambao umeingia utaanza kutanua wigo wa kuiangalia TAMWA kitaifa zaidi, kwa sababu tuna wanachama mikoani lakini walikuwa wachache. Sasa hivi wameongezeka.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuangalie tunatumiaje hii resources ambayo tuko nayo. Na mimi nafurahia uwingi, kwa sababu penye uwingi ndio penye mawazo mapya, penye uwingi ndio kwenye uongozi.
Na kwenye nguvu.
Mtapata humo viongozi wazuri kuliko kila siku mnaangaliana nyinyi tu, lakini wakiingia watu wapya wenye potential, wenye uwezo, wachapa kazi, inasaidia taasisi kuwa imara zaidi.
Nataka kujua ni namna gani ukilinganisha sasa kuongoza wanawake peke yao na kuongoza mchanganyiko. Emi, nipe hiyo experience.
Kuna experience lakini kuna utofauti, kwa sababu TAMWA mimi mwenyekiti, mimi siendi TAMWA kila siku. Na wakutana na wanahabari wanawake wenzangu kwenye baadhi ya matukio. Kwa Clouds ndio sehemu yangu ya kila siku. Masaa mengi nayatumia nikiwa pale. Na naongoza kama ulivyosema, ke na me. Sasa utofauti upo kwa sababu huku ni mwenyekiti, kule ni mhariri. Mhariri ni kazi zaidi, 24/7 mnafanya kazi kwa pressure. Nadhani wale wanaweza kuwa wananijua vizuri zaidi pengine kuliko hata TAMWA. Inawezekana TAMWA hawajanifaidi. Clouds wamenifaidi, nazungumzia idara yangu ya habari, yes, kwa sababu Joyce watu wengi wanamuona kama ni mtu ambaye mpole, ni mtu ambaye labda hawezi kuchukua labda hatua fulani hivi, kumchukulia mtu hatua na nini, lakini ukiwauliza wale wanaweza wakakwambia kwamba huyu mtu yani shilingi ikigeuka ni wa tofauti.
Idara. Hatua Tofauti.
Yes. Ikija swala la kazi, mimi huwa napenda tufanye kazi, lakini yakija masuala ya mzaha tutafanya mzaha, tutataniana, kwa sababu pale wengi ni wadogo zangu, dada nini, tutataniana. Na wengine mpaka saa nyingine naambia sina hela ya chakula leo, kaninunulie chakula, ataninunulia. Kwa hiyo maisha yako hivyo, lakini huwa ikija muda wa kazi mimi huwa ni mtu tofauti sana. TAMWA pengine hawajayaona hayo kihivyo, japokuwa wanaweza wakanielezea kwa maana ya maamuzi. Kwa mfano mimi nilivyoingia TAMWA, tuna ofisi yetu Kisutu, ndio ofisi ya kwanza kabisa TAMWA. Nilikuta haitumiki, lakini nilisema hii ni resources ambayo tunaweza kuingiza pesa. Kwa hiyo kupitia secretariat chini ya mkurugenzi tukaweka mikakati, tukakarabati. Kwa hiyo mwisho wa siku pale pana mpangaji, pesa inaingia. Lakini tuna shamba ambalo mimi nimelikuta, mama zangu walipewa zawadi ekari 100, lakini tumepambana na mwisho wa siku mimi naondoka tukiwa tumepata mradi ambao tayari tumeingiza fedha si haba, ili angalau lile eneo tufuge nyuki, lakini wakati huo tupande miti, yani iwe kama nasari ya miti. Yeah.
Ni muda gani kama mwanamke unaona kwamba hapa napigwa vita kwa sababu mimi ni mwanamke na si kwa namna nyingine yoyote?
Mimi nina kasumba moja. Yani huwa nasema mtu akinizibia hapa, yani mimi nitazunguka huko au nitapenya chini. Kwa hiyo sio kwamba sikutani na hayo magumu. Sio kwamba siwezi kunotice kwamba hapa huyu pengine labda ananiona mimi mwanamke, labda ndio maana ananichukulia hivi. Naweza nikaona. Lakini mimi sitakagi hicho kitu kinisumbue. Mfumo dume upo. Upo mfumo, tutake tusitake, upo. Na wakati mwingine kuna wengine wanasema mfumo jike. Wanawake wenzio wao na wenyewe pia wanaweza wakakuwekea kigingi. Lakini mimi huwa yani ni lazima nitapita njia yangu. Kwa hiyo hivi vipo na vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata kama ni binti anakuwa, ajue kabisa yani hizi changamoto zipo.
Una grupu ya watu ambao wanakusaidia ama marafiki ama nini? Kwa sababu sometimes unaweza kuwa kwenye position, kuna mwingine anachaguliwa ama anapewa nafasi fulani kwa sababu ya utendaji, watu wanamuona fulani anaweza then wanamweka. Lakini kuna mwingine kwenye zile nafasi sasa inabidi watu wengine wa boost huko nyuma, uwe na marafiki, uwe na nini, watu wakukupa moyo. Maanake kuwa pia mwanamke kama kiongozi, lakini pia una familia, una hayo majukumu kwenye hizo taasisi nyingine, kuna namna balance inabidi iwepo, na hiyo balance bila peke yako huiwezi, unahitaji watu wa kukusupport.
Majukumu ni mengi sana kabisa.
Wewe una hao watu ama ni hizo nguvu za Mungu zinakuendana na wewe?
Ukiacha nguvu za Mungu ambao ndo jambo la kwanza kabisa. Umeongea kitu kizuri, tuna shida fulani sisi wengine kuchukulia poa kuwa na mentors, eh? Sijui kwa Kiswahili mentor anaitwa nani, ambaye anaweza akakusaidia kukuguide. Sasa mimi labda niseme hivi, kwenye maisha yangu naweza kusema nina mentor, lakini nao namjua, tuko kwenye program ya WIN. Sisi ni alumni. Dr. Joyce Bazira amekuwa ndo kama mentor wetu wote. Sasa kinachokuja kutokea, huwa mimi ni mwepesi sana kujifunza. Nikiona tu kozi fulani nimeapply. Nikiona sijui andiko fulani ambalo pengine linaelezea labda namna gani nitabalance kazi zangu na majukumu yangu ya kifamilia. Napenda kujifunza hivyo vitu.
Ni matukio gani ama ni tukio gani liliwahi kutokea wakati ukijaribu kubalance hayo maeneo yote nyumbani na kazini na kwenye taasisi mbalimbali ambazo unazitumikia, na moja likakuponyoka au moja halikwenda vizuri na ukajihisi guilty kwamba labda nisingekuwa huku, labda hiki kingeenda vizuri?
Kuna muda naweza kuacha hata kudrive gari. Mimi nishapanda bodaboda sana. Kwa sababu kuna muda inanitaka nihudhurie labda kipindi asubuhi, alafu ile break ya masaa 2 niwe ofisini, ndani ya masaa 2 nifanye majukumu yangu, alafu nirudi tena darasani.
Kazini. Rudi tena darasani.
Nikimaliza darasa tena ile jioni tena nirudi ofisini.
Ofisini.
Kwa hiyo ilikuwa maisha yangu sana. Yaani mimi sijui chuo kikuu Mlimani na Mikocheni ndo zilikuwa ruti zangu. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna nyakati sasa labda mimi kama mhariri nahitajika mahali. Una ratiba ya shule, una ratiba ya ofisi, afu unahitajika labda kwenye mkutano muhimu tu. Wewe kama mwenyekiti wa TAMWA, wewe kama mhariri wa chombo, wewe kama mwanahabari. Yaani kiukweli hayo maumivu nimeyapitia mno, mpaka wakati mwingine anasema kuna haja ya kubeba hizi kofia. Lakini sasa ukiangalia huku unahitajika na huku unahitajika. Ukirudi swala la issue kama za nyumbani, kiukweli kuna muda unahitaji kuwa karibu na familia. Kuna muda unatakiwa uende labda visiting day umtembelee mtoto shule, lakini unashindwa kubalance hivyo vitu.
Mtoto shule.
Kwa hiyo mimi huwa ambacho nafanya huwa naika kama deni. Watoto wangu wanaporudi likizo huwa natafuta muda angalau wa kuwa nao, toka kidogo, mnaenda sehemu, mna enjoy kidogo. Ile kidogo inafuta yale maumivu ya watoto shule, mama hakuja.
Alokuambia inafuta ni nani? Watoto ama wewe unahisi kama inafuta?
Inafuta kwa sababu namwambia sasa hapa ndio una enjoy ile hela nilokuwa natafuta. Na wakati mwingine unahakikisha vitu muhimu kama graduation upo. Nimeacha mimi safari ya kwenda Geneva last year, lakini nikapiga hesabu ile tiketi ya kurudi, naona tarehe ambayo ndio ya graduation ndio natakiwa nitoke Geneva nirudi huko. Mimi niliomba udhuru.
Udhuru.
Yes, nikasema ni watoto ambao ninawalea kwa tabu sana, na tuliweka makubaliano kwamba kwenye graduation sinto miss. Madam niko hai, naomba nisiende hii safari, aende mtu mwingine, mimi nibaki kwa ajili ya kusubiri graduation ya mtoto wangu.
Acha niende. Unatuonaje wanawake kwenye tasnia ya habari kwa tathmini yako?
Mimi kwa sasa hivi ninaweza kusema najivunia. Wanawake wengi naona wachapakazi, tunakuwa kitaaluma. Changamoto tuliokuwa nayo hapo nyuma ni kuto kukua kitaaluma na wakati mwingine kuogopa. Tunapewa labda majukumu tufanye, hatuyataki, tunaogopa. Kwa sababu hata mimi wakati napewa uhariri mkuu nilisita, niligoma goma kidogo, lakini nikaambiwa utaweza. Lakini lilikuwa gumu kwa sababu nilikuwa naijua newsroom ya wakati ule ina wanaume wengi, alafu pia ni watu ambao wanakujua wewe ulikuwa nao, alafu eti urudi tu ghafla eti wewe ndio uwe bosi. Kwa hiyo yale ambayo nilikuwa nahisi yataniletea changamoto, na ni kweli yaliniletea changamoto, kwa sababu wanaume au niseme baadhi yao wenzangu wengi wakawa ni kama wanaweka mikingamo hivi, yani kwamba yani jua yawe bosi wangu mimi, umeelewa sijui eh. Yeah, kwa hiyo mpaka leo niko pale, lakini naweza kusema wanawake wengi tunaogopa wakati mwingine kubeba vijiti hivi vya majukumu. Lakini pia kingine kinachangia mazingira. Mimi huwa naamini mazingira yakiwa yako mazingira rafiki, yani kuna utaratibu mzuri umewekwa, kuna nidhamu ya kazi ipo, yani kila mtu anafanya wajibu wake.
friendly,
Mpe mwanamke majukumu pale, utaona namna ambavyo atafanya kazi, hutoamini anafanya kazi vizuri.
Ni vitu gani vinakukwaza?
Mimi kiukweli sipendi mtu ambaye nakubaliana naye tufanye jambo hili alafu hafanyi. Au tukutane muda fulani alafu hatokei. Mimi vitu vinanikwaza sana. Na pia huwa sipendi mtu ambaye analalamika bila kutoa solution. Lakini pia kingine ambacho sipendi, dharau. Ya, usimdharau mtu.
Ungetamani watoto wako wawe waandishi wa habari?
Ndugu yangu.
Maana kama kitu kizuri, natamani mwanangu naye angekuja kufanya hii kazi.
Katika watoto, unajua watoto unawaona eh? Hakuna ambaye anaonyesha anautaka uandishi wa habari. Ngoja nikupe kisanga kimoja. Mtoto wangu mmoja wakati yuko darasa la 3 alirudi nyumbani akanambia, "Mama, wewe kwa nini mwandishi wa habari? Kwa nini unapenda waandishi wa habari?" Nikamwambia, "Mwanangu, kwa nini umeniuliza hivyo?" "Ah, waandishi wa habari bwana wanoko wambea wambea." Nikamwambia, "Nani kakwambia?" Akasema mwalimu. Nikamwambia, basi ukiona hivyo huyo mwalimu kuna vitu anafanya hapo shule. Kwa hiyo anaogopa waandishi. Haiwezekani tu aseme hivyo. Huyo mimi nitamfuatilia. Yuko unaona? Sasa nirudi kwenye nani yako. Of course kazi ya uandishi wa habari ni nzuri. Ni nzuri pale ambapo pana uhakika wa ajira, pana uhakika wa maslahi. Kwa hiyo kwa nyakati hizi tunazopitia naweza kusema naweza kupata ukakasi kumwambia mtoto wangu aende kwenye uandishi kwa sababu tu ya hizi tunazopitia. Isipokuwa uandishi wa kidigitali, yes, kwa sababu dunia ndio iko huko. Sio ule uandishi wetu tuliosoma sisi, hapana. Lakini ninachojivunia kwenye hii taaluma ya kukutana na watu wapya kila siku. Kila itwapo leo mwandishi wa habari una nafasi ya kukutana na watu wapya kwenye kazi zetu hizi. Kwa hiyo wengine ni fursa, wengine wanaweza kubadilika kuwa marafiki, wengine wakawa ndugu, hivyo mnakutana, mnabadilishana mawazo, yes, na mna share experience. Kwa hiyo pia kutembea, yani kwa nchi hii unaweza kusema sijui sijafika labda mikoa miwili au mitatu, lakini unatembea, yani kazi yetu inaturuhusu tunatembea, yes, na unapoiona nchi yako ndio unajua uzuri wake, ndio unajua ukubwa wake, unajifunza tamaduni za watu mbalimbali kwenye nchi yako, lakini hata nje ya nchi tunakwenda.
Ni kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu Joyce? Kwa maana hujawahi kukiongea mahali popote pale.
Sijui kama sijawahi kukizungumza. Mimi napenda kulala.
Unapenda kulala na routine zote hizo?
Sasa ndo hapo ambapo mtu anaweza akashangaa, yani kwamba majukumu yote, kofia zote nilizonazo afu napenda kulala. Huwezi kuamini. Mimi ukiniambia kazi ni ya saa 9 alfajiri nitaamka saa 9. Ila siku nitakayosema sasa napata nafasi leo nalala, naweza kulala mpaka jioni. Kwa hiyo niko hivyo, napenda kulala, lakini pia napenda kupika sana, napenda kula vizuri. Yeah, kwa hiyo nadhani watu wengi hawajui kama mimi ni mlalaji.
Baada ya miaka kama mitatu hivi niseme, nitamkuta Joyce atakuwa wa namna gani? Atakuwa amebadilika, kofia zile zile au amepunguza kofia?
Yaani ninavyoamini mimi naamini katika kukua.
Okay, tumalizie sasa kwa watazamaji, nini hasa unawaambia?
Kwa mtazamaji, kwa sababu wanaotutazama ni Watanzania ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Mimi naomba niwaambie tu, katika maisha yetu tusikue kimo, tusikue umri, tukue pia kwenye Maarifa, lakini zaidi kwenye vitu tunavyovifanya. Hata kama ni mamalishe, paboreshe sehemu unayofanyia biashara yako, badilisha vitu, mteja akija aone huo utofauti. Kuna mamalishe mimi huwa ambao kidogo wananivuruga akili yangu, wanaweka pazia kipande cha kanga kwenye mitumba. Ukienda kuna mapazia bei rahisi mpaka ya shilingi 3,000, 5,000. Kipande cha kanga unajua ni ghali, eh? Ile doti ya kanga ni ghali. Kwa hiyo uwe mwandishi, uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mfanyakazi, uwe CEO wapi, sijui meneja wa wapi, mwanafunzi, tukue kimaarifa, lakini pia tuboreshe vile vitu tunavyovifanya.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kufuatilia Kidani mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tulikuwa hapa na Joyce Shebe ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa TAMWA ambaye ni chama cha wanawake waandishi wa habari hapa Tanzania. Pia na kofia nyingi ambazo umezisikia katika kipindi na amesimulia zaidi, lakini kubwa amekuachia wewe mtazamaji kwamba kila siku tuendelee kujiboresha. Nikushukuru sana, lakini pia unaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show katika Instagram, Facebook pamoja na X, lakini vile vile katika YouTube. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.